Asante sana kwa kuchagua Habari Kwanza kuwa kituo cha kupendwa cha kukuhabarisha. Na kama bado haujasubscribe katika YouTube channel ya Habari Kwanza, basi ifanye kusubscribe ili iwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni, bila kusahau zile interview kali na makala ambazo tunakusogezea hapa masaa 24, kwani siku zote Habari Kwanza jukumu letu ni kusogezea zote zilizojiri masaa 24, na ndio maana tunakuambia Habari Kwanza, habari kwa wakati. Siku hii ya leo majira ya saa 3:30 usiku, klabu ya Simba imeweza kumtangaza mchezaji wao mpya ambaye watamtumia katika msimu wa 2022 2023. Kupitia Simba App, Simba wamemtangaza Moses Phiri kuwa mchezaji wao mpya akitokea Zanaco ya huko Zambia. Tukumbuke kuwa Moses Phiri ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao wameitumikia klabu ya Zanaco inayoshiriki ligi ya huko Zambia. Huu ni usajili wa awali kabisa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kujiimarisha kuelekea msimu wa 2022 2023, na hii ni mara baada ya klabu ya Simba kufanya vibaya katika msimu wa 2021 2022 katika ligi ya NBC Premier League ambapo walikuwa ni mabingwa watetezi, lakini mpaka sasa wameshindwa kuchukua ubingwa wa NBC Premier League kwa msimu wa 2021 2022 wakibakia katika nafasi ya pili kwa msimamo ulivyo. Kwa upande wa Azam Sports Federation Cup, pia Simba Sports Club wametolewa katika hatua ya nusu fainali na hivyo kushindwa kutetea ubingwa wa Azam Sports Federation Cup. Bila kusahau Wekundu wa Msimbazi Simba wametolewa katika hatua ya robo fainali ya kombe la CAF Confederation Cup na hivyo kushindwa kabisa kufikia malengo waliojiwekea msimu wa 2021 2022. Hivyo Wekundu wa Msimbazi Simba wameamua kufanya usajili wa awali kabisa ili kukiimarisha kikosi chao kwa kumsajili Moses Phiri kutokea Zanaco ya huko Zambia, na hii ni mara baada ya mchezaji huyo kumalizana na timu hiyo ikiwa mkataba wake umefika tamati kabisa. Hivyo tutarajie kumuona Moses Phiri katika viunga vya Msimbazi kwa msimu 2022 2023 akichafua zaidi katika ligi kuu ya Tanzania. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Habari Kwanza, habari kwa wakati.